Chama cha Mapinduzi kinachukua watu wazima, watu wenye uelewa, wetu wenye akili timamu, kama wanavyofanya jumuiya ya wazazi. Jana nimekuwa nikiongea kwamba jumuiya ya wazazi inatakiwa ichukue watu. Yaani CCM wanapokwenda kusajili kwenye electronic, hakikisha kwamba na jumuiya ya wazazi wanakuwa mule. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye sio mzazi. Hamna kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ambaye hataki kupitia jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nilikuwa nashauri viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi waingie jumuiya ya wazazi, kwa sababu ndio jumuiya yao na wao ni wazazi. Mimi napokuwa na wanaongoza jumuiya ya wazazi, maana yake CCM wamo mle ndani. Mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa kutokea jumuiya ya wazazi, niko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wale tunaokaa nao, kwa mfano mwenyekiti Chani ametokea jumuiya ya wazazi, huyu katibu tuliye naye ametokea jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo utakapokuta kiongozi wa chama hana kadi ya jumuiya ya wazazi, lazima tujiulize yeye ametokea wapi, hana kadi ya jumuiya ya wazazi. Wazazi ni nani? Ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Huyu ni jumuiya ya wazazi. Lakini huwezi kukuta nani kwenye jumuiya ya wanawake ina independent, inategemea wanawake tu. Ila katibu ndio mlinzi wao. Kama katibu atakuwa ni mwanaume, basi anakwenda kwa jumuiya ya wanawake. Lakini mimi siwezi kwenda kuchukua kadi ya jumuiya ya wanawake, mimi haiwezekani. Lakini wanawake wanaweza wakachukua kadi ya jumuiya ya wazazi. Mimi kwa umri wangu siwezi kuchukua kadi ya umoja wa vijana. Lakini kuanzia miaka 18 ni vijana hawa wanatakiwa wawe na kadi ya umoja wa wazazi vile vile, sababu wao wako kwetu. Kwa hiyo sisi ni jumuiya mtambuka ambayo inakusanya jumuiya zote. Kwa hiyo ni washauri leo, katibu wa Chama cha Mapinduzi, tunapokaa kikao chetu cha Chama cha Mapinduzi, tuongee hata kwenye halmashauri kuu, kwenye mkutano mkuu kwamba jumuiya wa viongozi wa CCM wote wawe na kadi za jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo nitakapokuwa nikisema una jumuiya ina watu wangapi, nataka ilingane na viongozi wa CCM na jumuiya zake. Inawezekana sisi tukazidi kwa sababu tutakuwa na nafasi kubwa. Lakini ukionekana jumuiya ya wazazi na watu wachache, huwa tunajiuliza kwa nini CCM wengi wamejitenga? Nani sio jumuiya ya wazazi? Hata Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni mzazi, kwa hiyo ana kadi ya jumuiya ya wazazi. Hata Nchimbi, kiongozi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na yeye ana kadi ya jumuiya ya wazazi. Kwa hiyo wote wa jumuiya ya wazazi ni wale wale wa jumuiya, viongozi wa chama. Tofauti yake ni kwamba hii inaitwa jumuiya kazi. Lakini nyie mmeonyesha mfano, mmekwenda vijijini kutembelea kata kwa kata, mmetembelea kata zote. Tujipongeze wenyewe ingawa tuko wachache, lakini tumekwenda. Jumuiya ya wazazi Serengeti ni jumuiya ya mfano, imeenda. Kuna wilaya zingine hawajaenda tangu amechaguliwa, anabaki ofisini amekaa. Mimi ndio kiongozi wa jumuiya ya wazazi. Kwenye kata tumeshafika, tuko mbioni, tunafanya mchakato wa kwenda kwenye kata. Haiwezekani. Sisi tukitoka mkoani tukaja wilayani, maana yake wilaya waende kwenye kata, wakata waende kwenye tawi, kwenye tawi. Sasa ni vizuri viongozi wakaenda kwenye matawi kuhamasisha, hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Kingine, mheshimiwa mwenyekiti, kiongozi na mwenyekiti, kipindi hiki sio cha kusimamisha watu kazi. Uongozi wa chama. Sasa hivi unamuita mtu unaanza kumsimamisha mwenyekiti wa kata, unampa adhabu kwamba alifanya kosa hili, amefanya, tumemsimamisha. Wakati tukielekea kwenye uchaguzi wa chama, haiwezekani. Kama amefanya makosa makubwa, tusubiri muda ufike. Ila kama ameingia mle kwa kukihujumu chama, kuna mbinu nyingi za kumhujumu, za kumuita. Mwiteni kwenye kikao, mumhoji, ajieleze kwa nini amefanya kama hayo. Lakini kitendo cha kusimamisha kiongozi wa jumuiya ya wazazi amefanya kosa eti nimemsimamisha, mimi sitakubali kipindi cha kuelekea uchaguzi. Mwiteni, tushikamane, twende kwenye uchaguzi tukiwa tumeshikamana. Tukashinde uchaguzi kwanza, baadaye tutampa adhabu. Kipindi hiki tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, alafu unakuta jumuiya ya wazazi inaita mtu kumsimamisha uongozi. Sitakubali kwenye mkoa huu. Kama amekosa tutamuita. Kuna vikao mbalimbali vya kumjadili. Ikionekana kweli amemisbehave, tutamjadili kwa utaratibu wa kanuni na uongozi. Lakini vile vile kutishana sio vizuri. Usimtishe mtu wakati anaendelea kwenye kufanya kazi yake. Mwiteni, tukae naye, atueleze kwa utaratibu, tupe miongozo yetu. Hakuna mtu asiyetubu. Atatubu na shughuli zitaendelea. Hata mbinguni wanatubu. Hata Mungu anasema njooni kanisani mje mtubu dhambi.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.